Kwa hiyo mimi nipende kuomba serikali iendelee kutoa ushirikiano katika kukuza, katika kuhamasisha na kuwezesha pia wajasiriamali wale wanaoonekana wana ubunifu wa kitofauti, ili serikali iweze kuwaboresha, iweze kuwawezesha, kuwapatia hata mitaji ili wajasiriamali waweze kupiga hatua na kufanya hii kazi kwa mapana zaidi na huduma yao iweze kutapakaa ndani ya nchi hata ndani ya nje ya mipaka yetu ya Tanzania.
Hapa tupo mpakani kati ya Kenya na Tanzania, lakini tumeona ndugu zetu majirani zetu wa Kenya wanakuja kwa wingi sana, wanapata bidhaa zile ambazo wao kwao hakuna. Kwa hiyo nao inakuwa ni fursa kwao. Tayari kuna mtu mmoja kutoka Kenya amekuja kuomba uwakala wa Hopeka aende akasambaze wapi? Kenya. Kwa hiyo hii ni fursa kwa nchi ya Kenya pia. Kwa hiyo serikali tunaishauri na kuisisitiza matukio kama haya na fursa kama hizi zitengenezwe mara.
Mimi wito wangu kwa wajasiriamali, kwanza wajiamini kwa kitu kile wanachokifanya. Pili, wakilete watu wote wakione.
So we came with good products from Uganda to exhibit with my fellow Ugandans here. So we are so thankful for the organization of the Inter Sports Exhibition for Sirari and Isebania. Thank you very much, Tanzanians and Kenyans, for welcoming us.
Nimefurahi sana kutukaribisha kuleta biashara yetu kutoka Uganda. Tuko na biashara inaendelea vizuri na askari wanatufanyisha vizuri sana na kulinda vitu yetu. Tuko na vitu vyetu tunatoka na Uganda, tunafanya masabuni, tuko na aloe veras, wananunua vizuri.
Tukitumia marathon katika kutangaza masuala ya mazingira, lakini masuala ya afya, lakini vile vile kutangaza na fursa tulizonazo ndani ya mkoa na nje ya mkoa, itakuwa ni jambo jema sana kuleta wawekezaji.